Ndiyo, tunashukuru tena kwa watazamaji wetu wapenzi. Kwa leo nilipenda niwaoneshe tu kazi ambazo tunazifanya hapa kwenye LENGE Tailoring, na tunashona aina zote za nguo hapa, kama nguo za kike tunashona nguo za kike hapa. Ukiangalia kweli hii ni ya nervure, tunaita nervure huku kwetu, na vile vile sio hizo tu, tunashona aina zote za nguo hapa, haijalishi uko wapi, lakini nguo itaweza kufikia tu kama unaihitaji. Sisi hapa tunashona vile vile na tunafunza watu jinsi ya kushona, sio kushona tu, kushona vizuri. Juu kuna wengine wanashona lakini unatizama unaangalia haifanani na kushona, lakini hapa tunashona vizuri, ukiona hata wewe unavutiwa. Hata mahali ulipo popote duniani, dunia ishakuwa fupi sana finyu. Kwa hiyo kama unapenda tu jiunge nasi, jiunge nasi, utaona mamodele zetu zenye ambazo tuko tunazishona na zitakufurahisha sana. Ukiwa uko Ulaya, uko Australia, uko Marekani, tuma tu komande yako na utapata kitu yako mahali ulipo. Hapa tunashona aina zote za nguo, ziwe za kike, ziwe za kiume, tunashona. Na hii ni ya kiume, hii tunaita bubu. Ukitizama utakuta kama ni ya kianaume hii. Hata hizi juu tunakuwa wakati wa mauniform hapa kwetu Malawi, karibu tutaenda fungua masomo. Kwa hiyo tunaanza kushona nguo za watoto za kurudi nazo shule. Kwa hiyo hapa karibu tu mteja wetu tunashona aina zote za nguo, hata suti. Kama unahitaji suti nzuri hapo utaipata. Yaani hapa tuna wafundi wa aina zote, sio mimi tu, tuko wengi humu. Unaona kama ni kampuni kubwa na wengine bado wanatoka, lakini najua ukituma kitu chako hapa, najua hautasikitika kesho. Hapa tunafunza watu, tuna hapa kwanza kwenye kampani kwenyewe tunafunza watu, vile vile tuna na shule. Shule iko mahali fulani hapo, na kiwaza katika siku za usoni tutakuwa darasani kule, tutakuwa darasani na mtaona kweli tuna wanafunzi wengi, lakini changamoto bado zipo nyingi tu. Hatuna vitu vya kazi, tunakosa vitu vya kazi kwa ajili tuboreshe hiyo shule iwe vizuri. Lakini hapa tuna wanafunzi wamoja tunao hapa, ndio kweli wameshaendelea, wanaanza shona nguo vizuri nao kama mimi mwalimu wao. Hiyo ndio ambayo tunaendelea kuifanya hapa kwenye LENGE Tailoring tukiwa hapa mjini Malawi. Nafikiri tuna wadada hapa tayari wanajifunza, na sio gharama nyingi, ni ndogo tu. Unajua hapa tunasaidizana, tuna ule moyo, ile kitu kiko ndani, tumefunzwa sisi na walimu wetu. Vile vile naomba na sisi tufundishe watu wengine wajue kazi ya ushonaji na kushona, kushona vizuri, sio kushona tu, kushona vizuri. Kama ni suti anashona vizuri. Hata kule kwenye shule kule, kwanza kule tunafunza watu kwa bure, hawalipi chochote. Tunawasaidia ili nao kesho wasaidie wengine na waendelee kujitegemea wenyewe, wasikuwa wanakimbia kimbia kuhangaika kwa ukosefu wa kazi. Kwa hiyo tuko pale na tuko hapa karibu kwa wanafunzi wale ambao wanapenda kujifunza hii kazi yetu. Ni kazi nzuri, kazi nzuri sana. Hauwezi lala na njaa kama unajua hii kazi. Tutakuwa na hivyo vipindi vya kufundisha watu online. Unaona watu wote hawako fasi moja. Hata hapa mjini Malawi tulipo Jijini Dzaleka watu wengine hawana ule muda wa kwenda ende akae pale anaanza kufunzwa, lakini kupitia haya mafundisho ya LENGE Tailoring, nafikiri ukiwa mbali utakuwa unatufata kama kawaida. Wewe ujiunge kuwa nasi tu, utakuwa unafata vipindi vyetu kwa muda wowote ule. Watazamaji wetu, naenda kuwaalika kuwa mnafata vipindi vyetu kwenye channel yetu ya LENGE Tailoring. Muwe mnafata vipindi vyetu kwa muda wowote ule. Punde tutaanza vipindi kuanza mwanzo jinsi ya kujua kushona, yaani mwanzo jinsi unaikaa kwenye mashine au cherehani yako hadi mwisho. Tutakuwa tunaenda step kwa step kwa ajili ya kufundisha watu ambao wanakuwa mbali na wanakuwa karibu kujua jinsi ya kushona vizuri. Niko nasema kushona vizuri, sio kushona tu, kujua kushona vizuri. Hata ukiwa mbali, hata ukiwa Marekani, kama uko unatufuata, najua hautasikitika, hauwezi sikitika kamwe. Utakuwa unatufuata vizuri na utajua kushona kupitia haya mafunzo yetu ya LENGE Tailoring. Na washukuruni ndugu zangu kwa kuendelea kutufuatilia kwa haya mafundisho ambayo tutaenda kuyaingia ndani hapa siku tu za usoni, tutaanza kufunza watu. Kwa hiyo nawakaribisha, mkaribie. Karibieni ili twende tujifunze kwa pamoja sote. Na mafundisho mtu azaliwi nayo, lakini anafunzwa kusudi ajue cha kufanya, aendelee kujitegemeza. Hii kazi inafundisha mtu ajitegemee mwenyewe, asikuwa anategemea mtu mwingine. Asanteni na washukuru.